Yo, mambo vipi mtazamaji wa Jado Trend? Ni wakati mwingine tena ambao tunaenda kukuletea taarifa ambazo zimetoka kwa na Simba pale Msimbazi. Kama unavyoona huyo mchezaji nadhani ushawahi kumuona, na kama hujawahi kumuona basi ndo unamuona. Ni mchezaji wa Simba Sport Club ambaye mpaka sasa hivi ni mchezaji halali wa Simba Sport Club. Sasa amezungumza haya hapa. Hakikisha kwamba umesubscribe pamoja na kutani all notification ili taarifa zote ambazo zinatoka hapa hapa Jado Trend zikufikie wewe kama mfuatiliaji na mfuasi Jado Trend. Hakikisha tu kwamba umesubscribe na kutani all notification ili taarifa zote ziwe zinakufikia kwa muda ambao zinatakiwa zikufikie wewe kama mfuatiliaji. Mchezaji huyo nadhani ushawahi kumuona au namuona sasa hivi ambaye ni mchezaji wa Simba Sport Club. Sasa mashabiki waamua kumsema kwa maneno kama haya kwamba tunajua kabisa mchezaji siku ya nani ya Simba Day, tunajua kabisa kwanza kabla ya Simba Day kulikuwepo na mechi ya kirafiki. Nadhani hiyo mechi tuliangalia wote na tuliona ubora wake na uwezo wake. Kama tunavyokumbuka picha ndo lilianzia hapo, ubaya ulianzia hapo. Ubaya ndo akaufungua. Kwa jina si anaitwa Dumbia, kwa jina anaitwa Dumbia, ni mchezaji wa Simba Sport Club ambaye ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwenye msimu huu. Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi. Mashabiki waibuka kumsema yeye kama yeye, maana anaposema mchezaji fulani hivi anafananishwa na msanii wa kichekesho. Kuna msanii fulani kuwaga anachekesha kwa kucheza. Sasa ni lazima hata wewe kwa kumwangalia kwa macho hivi unaweza kumuona kama vile ni yeye mchezaji ambaye anafanania kabisa na yule jamaa. Sasa mashabiki wanamsema mpaka yeye amefikia stage ya kusema kwamba yeye yupo radhi kuachana na timu ya Simba Sport Club, kwa sababu yeye ndo anaonekana kama yeye ndo chanzo. Ni yeye tu, yani mashabiki hawamuongelee mtu yoyote labda na Mangungu, yani ni yeye Mangungu. Kwa mashabiki wameamua kumdirect kwamba hakuna mchezaji na hatumtaki. Sasa kitu ambacho kimempelekea mpaka aseme hivyo ni pana kwamba watu, unajua watu kama wanakusema afu wanakuambia kabisa hivi na hivi, kitu kibaya sana katika maisha. Sasa watu wanamhitaji Feisal Salum Abdallah, mchezaji wa Azam FC. Ukiangalia kweli huyu sio mchezaji, huyu ni msanii wa kuchekesha. Unavyoona kwanza mapozi ambayo anafanya ni tofauti kabisa na uhalisia wa wachezaji. Wachezaji sisi tunajuaga kwamba labda kama anaweka pozi ni pana kwamba ile ni staili yake ya ushangiliaji au staili yake ya ushabiki, kwamba mimi nikifanya hivi na wateka mashabiki tunafanya hivi. Sasa yeye anavyokaa, the way anavyopiga picha zile za nani za utambulisho, si alipomaliza kusaini mkataba, ni bana, yani haeleweki. Zile picha ambazo anafanya na yale mapozi ambayo anayaweka ni tofauti kabisa na muonekano wa uchezaji, yani mapozi ya ki sweet tuseme ya kinini, lakini najua kabisa yeye kama mfuatiliaji wa mpira haujai kuona mtu ambaye aishawahi kupiga picha kama hizo. Nadhani hizo picha unaziona hapo zinazopita na yeye unavyomuona muonekano wake na mpira, yani vitu viwili ambavyo ni vitu viwili tofauti kabisa. Unaruhusiwa kucomment hapo kwenye comment section kwamba una maoni gani au unamzungumziaje wewe kama mshabiki, au unamsema, yani unasema vipi kuhusu yeye. Unaruhusiwa kucomment na kushare kwa marafiki zako, ila hakikisha tu kwamba umesubscribe pamoja na kuturn all notification ili taarifa ambazo zinaendelea kutoka zikufikie wewe. Je, jamaa ni kweli anaondoka au vipi? Maana bado tuko kwenye giza. Angalia picha zote hapo zinazopita pita hapo, utaona kweli huyu jamaa mashabiki wapo sahihi au hawapo sahihi kwa kumsema na kuendelea kuongea haya. Taarifa nyingine mpaka sasa hivi tunajua kesho ni siku ambayo dirisha la usajili inaenda kufungwa, inaenda kufungwa pale saa 6 usiku inaenda kufungwa. Sasa hawa wana Simba wanazungumziaje? Maana wana Simba kuna vitu vingi walisema kwamba usajili bado unaendelea na haujaishia hapa, na tunajua kesho ndo tarehe 15 mwisho wa usajili. Wana Simba wanazungumziaje hili na wanasemaje? Surprise ni hapa.
Mchezaji yupo Simba rasmi, ila hakikisha tu kwamba umesubscribe ili taarifa hiyo ikitoka inakufikia wewe kama mfuatiliaji. Tulikuwa na wewe, bye bye. Tukutane tena.